Kwangua bwana. Mm. Mm. Hivi mafuta pale ndo hamna eh? Mm? Au yapo? Kama yapo tukachume vile vitembele vitembele vile pale. Chume tembele pale. Unga mimi najua nikimwambia yule jamaa dukani pale tunapata. Mm.
Mm.
Tule mchana sasa tutakaa na njaa.
Huko hamna mafuta, hamna chumvi wala hamna nini.
Wewe.
Yeah.
Masiala.
Hamna kitu.
Mm. Wewe umeangalia vizuri na.
Eh.
Mm.
Sasa jamani, mara mwisho tumepika juzi pale, unaona kabisa hamna kitu tena, na ndo tulienda kuomba hayo mafuta.
Mm. Asikufichi bwana. Mimi leo hapa sina chochote. Sina chochote. Yaani bora hata ningekuwa nimeamka hata na hiyo buku. Unajuaga yule msemo sina hata mia ndo mimi. Ah, yaani hapa sielewi mke wangu. Ndio hivyo kuna muda nakaa naona kama mbona namtesa huyu mtoto wa watu jamani. Eh? Uzuri wote huo anakaa anapitia mambo kama haya. Mm.
Hamna, hata usijali, ndo maisha sasa tutafanya.
Mm. Mm.
Tutaishi hivyo hivyo, ipo siku tutakuja kupata na sisi.
Mm.
Hayo yote tutayasahau. Kikubwa uvumilivu, tukuvumiliana basi.
Mm. Ah, so kama unapata tabu wewe mwenyewe unaona ile. Mm.
Hamna, sisi nimeshapenda, nitafanyaje? Itabidi nivumilie. Ila sasa nyinyi mkipataga hela nyinyi
Mm. Yaani mimi nipate hela nikusahau wewe?
mnavyotudharau,
Nani kasema? Eh.
mnajulikana nyinyi.
Mm?
Sasa hivi watu tunavumiliana kwa shida na mimi nakuvumilia una hela na nakuvumilia kwa kila kitu.
Mm.
Unaona maisha yetu. Sisi siku unakuja unapata hela huko, unakuja kunisahau.
Mimi siwezi nikakusahau bwana. Kwanza mimi nikipata hela nataka nikupimpe. Unajua kupimp wewe? Eh. Hutokaa sijui usuke nywele kama hizi sijui 15,000. No. Unapimpiwa, mtoto unang'aa kama malaika. Eh, wanakusahau. Mbona hata unakuwa na account? Kuna wale wadada wa mjini wana account Instagram, sijui TikTok. Unakuwa na wewe unakuwa una account.
Ndio yaani na mimi nakuwa kama wale.
Na sisi tuna account.
Na tu, yani akaunti inakuwa kama vipi?
Si unaweka picha? Ile unakuwa unaweka picha.
Kama wale wadada wanajirekodi.
Eh, unajirekodi rekodi pale nini na nini.
Alafu naonaga wanakuwaga wazuri kama nini.
Ah, na ile hela. Ile hela.
Utamwona mdada mzuri kwenye simu.
Ah, muhimu hapa ndo hivyo. Tuangalia harakati zinasemaje.
Kwa hiyo ni ndo njia inakuuma hivyo jamani.
Ubi. Ha.
So tutafanyaje?
Haki ya Mungu, ah, tumbo linaniuma, njaa, njaa.
Basi tuende hata nyumbani tukakoroge uji.
Eh.
Eh.
Sasa sikia wewe nenda kwenu.
Ndio hivyo ndugu yangu, yaani kuna wasichana wengine sijui wapewe nini, sijui wapewe nini rafiki yangu.
Chukue vitu. Unavyo kwetu.
Sasa jifikirie, sawa? Kuna shefa.
Unaiba hata unga pale, unaenda unachukua mafuta kwenu au mama yako
Yaani bora angeogopa huyo jamaa angekuwa labda kijana. Yaani jamaa mwenyewe ni mzee ila ana pesa nyingi na aishi Bongo. Eh, ni faza tu mzee, yani ana kitambi iko ana hela kinoma ninavyokwambia.
pale
Ehe, basi akaniambia bwana nitafutie mtoto mdogodogo hata 2000 hivyo 2002. Yes, nikamtafuta yule dada alivyoongea ongea yule mchizi kila kitu nini, yule jamaa kaahidi kumpa milioni 10 yule dada na atampangia nyumba popote hapa town anapopataka. Ili mradi tu awe na yeye. Na alafu kingine kawaambia kwa sababu yule mzee aishi hapa, unajua mzee aishi Bongo. Aishi Bongo yule mzee aishi Bongo, yani yule anaishi mbele, lakini hapa Bongo anakuja tu kwa sababu ni ana nyumba zake, ana nini na familia yake, lakini yeye anafanya kazi zake ni mbele. Kwa hiyo anataka ampangie afu awe kama nyumba ndogo, yani akija Bongo anafikia kwake, anafanya mambo yake, anaondoka. Mdingi tu shughuli yana rafiki yangu alikuwa anachukua milioni 10 afu anatamba, lakini kang'ang'ania mabwana zake bodaboda huko, mabwana zake watu wa ajabu kabisa, rafiki yangu acheza vigodoro tu.
Baby.
Oya, yani yule dada mimi ninavyokuambia nikikutana naye, kwanza sihitaji hata salamu yako kwa sababu kwanza kanicholesha. Alafu cha pili yule faza mimi ananiheshimu. Mpaka anakuja kuniambia kitu kama hiki, ina maana ananiheshimu na anataka nijue siri zake.
Sasa alichonifanyia maanake yeye anaona mimi nimemcholesha, lakini mimi najiona kwamba mimi nimecholeshwa kwa sababu yule dem kanicholesha mimi. Mwanangu, kwa sababu kwenye milioni 10 yule dada mimi akinigea hata hela kadhaa, na naamini yule faza mimi nikimkamilishia ule mchongo lazima angenilinda na mimi. Lakini dada anakuja anaendekeza mabwana bodaboda, sio sio nampigia simu. Kwanza nimempigia simu mara kwanza. Simu mara inatumika. Nampigia simu mara pili, wewe uko wapi? Faza kishakaa kwenye mfumo. Tunafanyaje tukutane naye? Kitambaa. Oh, mimi sijui nakuja sijui na hivi. Baadaye nampigia tena simu hapatikani. Baadaye nampigia simu, oh sijui bwanangu sijui alikuwa amenigombeza au alivyopiga simu muda ule, sijui simu alikuwa na yeye. Umeona? Muulize bwana yake mwenyewe nani bwana yake boda boda tu anapaki pale wapi wapi pale Sunset hizo pale. Mwanangu kanani ukakosa milioni 10, rafiki yangu anatakiwa apange. Aya, sasa jifikirie. Kama angekuwa amepata hiyo milioni 10, amepangiwa hiyo nyumba, huyo bwanake sasa angekuwa anakaa naye kwa sababu mchizi hakai sana Bongo. Anakuja anang'ang'ania vijana bodaboda, hawana chochote, anamsindisha na njaa, anapauka, akienda akinywa bia mbili tatu, anacheza cheza chula huko kwenye vigodoro, basi anajikuta mjanja. Ah.
Ambapo we mama pale yule we mwanae unaingia kwa mama yako pale, unachukua vimchele, unachukua vinini, unavificha hivi kidogo, unatoka navyo, pap, unakuja navyo geto, tunapika safi, tunakula. Ni umenielewa hiyo plani naokupa?
Ulikuwa unasemaje?
Wewe uende kwenu ukachukue baadhi ya vitu tuje tupike geto kule. Ambao mamako hawezi akakuona.
Ongeweza. Kwenda kwenu kuiba mchele unga ungeweza.
Sasa kidogo, kwani una
Tuachane bwana na hizo mada. Sasa yule mkaka si umemsikia hivyo alivyokuwa anaongea?
Yule nimemsikia sikia yule.
Sasa unaonaje yani mimi hapa ndo ningeenda yani sijui nimuite.
Ungefanyaje?
Ningeenda yani wewe umemsikia alivyosema huyo mwanamke mwenyewe alomuita amekataa, amemkataa. Hivi ningeenda mimi kule baby tunapata hiyo sijui milioni ngapi. Yaani hiyo milioni naisikia tu sijawahi hata kuishika.
Milioni 10 sijui kuna mdada kamkata mzee.
Aya, unaona? Unaona kamkataa mzee afu unasikia mzee mwenyewe hata afanyi chochote, yani hana hata show. Mfano mimi ndo naenda kule, naenda kuzichukua zile hela. Tukija huku na amesema ananipangia nyumba. Tukija huku tunapanga nyumba yetu na hizo hela tunafanya matumizi mengine. Unaonaje mimi ningeenda? Sijui nimuite.
Wewe na
We baby bwana, ujue hela nyingi zile.
acha upumbavu bwana. We kumbe chizi. Wewe unataka unichiti uongo?
Asa kuchiti nini lakini we ujue hela nyingi.
Sasa hela nyingi huko sikunichiti wewe kabisa, unataka umsikilize huko, ona wewe uende ukalale na mzee au vipi? Alafu urudi kwangu mimi.
Asa ushaambiwa mzee mwenyewe hana kitu.
Sawa, lakini huko si ndo kunichiti mimi? Wewe unataka unichiti mimi uende kwa watu wenye hela, si ndo maana yake? Kwamba mimi unaniona sina kitu. Sawa. Sawa. Kama unaamua kufanya hayo mambo, wewe fanya, kwa sababu eti mimi nakaa hapa nakupa plani za maana, wewe unataka unawaza kunichiti mimi.
Yaani mimi siwezi kukaa hapa muda wote tunashinda njaa milioni ngapi sijui kule mimi niache. Ah, siwezi kaa mwenyewe.
Sasa ulisema upo na mimi kwenye shida.
We kaka.
Shida na lala na kila kitu. Wewe na.